Na leo kwa sababu wanatuambia wataalamu wa balagha, waja'alu balaghata alkalami tibaqahu limuqtada almaqam, wakajalia ufikishwaji wa maneno, ukifikisha ujumbe basi lazima uzingatie ile sehemu ambayo unafikisha ujumbe. Kwa hiyo muktadha almaqam ni kitu kikubwa sana, na ndio leo haiwezekani ukaenda katika msiba mnazika, ukaambiwa shekhe tupe nasaha, wewe ukasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, qala sallallahu alayhi wasallam tazawwaju alwaduda alwaluda. Inakuwa sehemu ya msiba, wewe unasema uweni wanawake wazuri wenye vizazi, wafiwa watakupiga watakukimbiza. Kwa nini? Kwa sababu hujajalia muqtadha almaqam, hujaona muqtadha almaqam. Alikadhalika hata harusi, mtu anaoa, ukaambiwa shekhe toa mawaidha, ukaanza alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah. Anaoa mtu ukasema qala ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itaonja kifo. Wewe utapigwa na muoaji kwa sababu atakuona kwamba unachulia yeye afe. Kwa nini? Kwa sababu waja'alu balaghata alkalami tibaqahu limuqtada almaqam. Kwa hiyo maneno yote, ujumbe wote lazima uzingatie sehemu gani unatoa ujumbe na nani unazungumza naye. Leo hii ukizungumza na mtoto mdogo wa chekechea, uwezi ukamwambia soma maisha magumu, yule hata maisha hajui ndio nini. Sasa manake unakuwa unapoteza muda wako chekechea, unamwambia soma maisha magumu, hajui maisha ni nini. Au ukamfuata mtu mzima yuko form 6 ukamwambia da, soma rafiki yangu maisha magumu, yule atakuwa pia wewe mchawi. Yani siku zote uliko hapa nimefika form 6 nisijue kama kusoma muhimu, maisha magumu. Kwa hiyo kwa nini waja'alu balaghata alkalami tibaqahu limuqtada almaqam. Kwa hiyo leo kwa nini natanguliza haya maneno? Leo tutasoma swala ya Eid. Kwa nini? Kwa sababu siku chache baada ya leo tutaingia katika ibada ya Eid. Asa lazima kuna vitu tuviitakidi. Wapo watu wanaitakidi Eid ni faradhi maisha yao yote, na huenda hata huko msikitini wapo sasa hivi baadhi yetu unajua kuna faradhi ya Eid, kwa lazima tuisome ili kujua undani wake. Na hapa Sheikh bismillahir rahmanir rahim akasema babu salatul Eid, babu salatil Eid, babu salatil Eidaini, mlango wa Idi mbili. Akisema Idi mbili, katika Uislamu tuna Idi mbili, kuna Eidul Fitri na Eidul Adha. Sawa? Eidul Fitri ikaitwa sikukuu ya kufungua, inakuja baada ya Waislamu kufunga siku 29 mpaka 30. Kwa ile siku ambayo wanakula ndio inaitwa sikukuu ya kufungua. Waislamu wanasherehekea kufungua, wanakula asubuhi, mchana, aliyakuwa ndani ya siku 30 walikuwa wanafunga, ndio inaitwa Eidul Fitri, sikukuu ya kufungulia. Idi ya pili inaitwa Eidul Adha, sikukuu ya kuchinja. Na watu wengi wanakosea, wanaita Eidul Haji. Ile sio sikukuu ya maujaji, ni sikukuu ya kuchinja. Na ndio maana hija na ile sikukuu ya kuchinja vile pamoja vimekuja tofauti. Ina maana na vitu ambavyo havifanani, vinafanana kuwa ni ibada, lakini kwa hiyo Eidul Adha watu wengi Eidul Haji, Eidul Haji. Kwa hiyo yote anasema Eidul Haji, mwambie ni Eidul Adha, sio sikukuu ya mahujaji, kwa sababu inasherekewa watatu ambapo kwa Alimaua hakuna hija. Ni Eidul Adha, sikukuu ya kuchinja. Waislamu wanafanya sunna ya kuchinja, wanakumbuka aliponusuriwa mtoto wa baba wa imani Sayyiduna Ibrahimu Khalilullah. Kwa hiyo ukisoma kwenye vitabu vya sheria, babu al-Eidaini, babu swalatil Eidaini, ukisikia idi mbili manake ndio hizo, sikukuu ya kufungua na sikukuu ya Kuchinja. Sheikh anasema wa huwa sunnatun, Idi ni sunna. Kwa hiyo kama walikuwa na itikadi Idi ni faradhi, mwingine ya dhuhuri asali, asali Ijumaa, la asiri asali, hizo zote faradhi. Yeye anasali Idi kwa kuwa anasali wengi, anaona Idi ndio swala ya faradhi, kumbe Idi ni sunna. Pamoja wa waktuha ba'da tulu'i shamsi ila zawali, na wakati wa kusali Idi ni tangu jua likichomoza mpaka zawali shamsi, jua linapopondoka, maana yake linaingia upande wa pili, yani inakaribia swala ya dhuhuri kuingia, ndio mwisho wa kuswali swala ya Idi. Isitokee wewe umelala umeamka alasiri ukasema ngoja nikasali Idi, uswali swalata la Idi, au unakopo muongo, hakuna mpango huo, hakuna Idi ya kusali la asiri wala magharibi. Wa yusannu taakhiruha ila al-irtifai, na ni sunna kuichelewesha sala ya Idi mpaka jua linyanyuke kidogo. Sio ile alfajiri umesali itaswihi, lakini ni sunna kuacha mpaka jua liwe limenyanyuka kidogo, ni sunna kuiacha hiyo swala ya Idi. Na muda huu wakati wanachelewesha, maimamu wenu watakuwa wanafanya zoezi la kukusanya zakatul fitri. Mtampa wasaa hata mtu ambaye hajatoa, atakuwa muda ule wakati mnasubiria kusali, mwingine anakuwa anatoa, ana arrange. Wa fi'luha fil masjidi illa idha dhaqa, na kuifanya hiyo ibada ya Idi iwe msikitini. Lakini kama msikiti hautoshi, basi ni sunna mkasali sehemu kwenye upana, kama ukumbini au kwenye uwanja mkasali. Na ndio mtaona watu wengi wanafanya sunna hii kwamba misikiti kwa sababu inakuwa na watu wengi, hata watu ambao waswali dhuhuri na alasiri wanasali siku ya Eid, misikiti inakuwa ina dhiki sana. Hivyo watu wanaenda kusali wapi? Majangwani. Wa ihya'u lailatihima bil ibada, na ni sunna kuuisha ule usiku wa Eid kwa kufanya ibada. Wapo watu mwezi ukiandama tu anachukua sigara, mwingine bangi, mwingine anachukua mipombe anakunywa, anaona alikuwa yupo kwenye kifungo. Sasa inasuniwa ule usiku baada ya kusikia mwezi umeandama, wewe kufanya ibada, toa sadaka, sawa, swali, mswalie Mtume, soma Qur'ani, fanya istighfar. Hayo ndo mambo ya muhimu. Isitokee bwana shekhe mwezi umeandama alhamdulillah, inakuwa ni ujinga ambao umepitiliza sana. Lakini walghuslu min nisfi llaili, na ni sunna katikati ya usiku ukaoga, ni sunna ukaoga katikati ya usiku. Lakini watatayubu, na kupaka manukato unanukia nukia, sio siku ya Idi una mijasho kibao unanuka mpaka mke wako hakutaki. Ni sunna ukapata manukato ukawa unanukia. Inawezekana pia mwenzako ana manukato, wewe njoo na kimanukato chako hapa, alafu mpigie pigie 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 naye apate cha juu katika yale manukato yako. Watazayunu lilqaidi walkhariji, na ni sunna kujiremba, kuvaa vizuri kwa mtu ambaye anabaki nyumbani na ule mtu ambaye anatoka, ni sunna tukavaa vizuri. Na ni sunna mashallah tunafanya watu wengi sana yani. Hata kama mtu avai kanzu, basi siku ile atavaa kanzu, nataka kibayabaya, lakini ndo katokelezea kwa yeye kutokana avagi kanzu. Mwingine anavaga kanzu, basi ananunua kanzu kali mafuta. Ni sunna kuvaa vizuri siku ya Eid. Sheikh unafurahi sana. Sasa hiyo kanzu sio siku ya Eid hiyo. Kwa tafuta kanzu mafuta mafuta ndio swali ya Eid. Wa khuruju al-ajuzi bibidhlatin bila tibin, na ni sunna yule ajuza. Ajuza ni neno ambalo Waswahili tunalitumia na lakini ni asili yake ni Kiarabu, ni mwanamke mzee. Yule ni sunna kwake kuvaa nguo mbaya mbaya. Yaani kwake haijasuniwa yeye kuvaa nguo nzuri nzuri, yeye anaenda wapi wa nini? Kwa hiyo yeye avae tu nguo zimechakaa chakaa, kwake ni sunna, ana jipya, sawa.
Tena warujuu bitariqin akhari akhsara, lakini pia ukienda msikitini wakati unarudi ni sunna kupita njia nyingine iliyokuwa fupi. Wakati unakuja umepita barabara hivi, wakati unarudi unapita. Wakawa wanasherehesha maimamu katika kipengele hichi, wakawa wanasema kwa sababu siku ile malaika wanawabai Waislamu kwa kufanya ibada ya funga. Kwa hiyo manake ukipita hivi utakuwa huku kuna malaika ambao wanakuwa hujawapa mkono. Kwa hiyo ukipita hivi unakuwa unapata huku na huku. Amesherehesha hivyo katika sunna yake. Walisra'u fi nahri, lakini kama hiyo itakuwa ni idi ya kuchinja, basi ni haraka baada ya swala tu mfanye haraka mkachinje, sawa? Haraka sana mkachinje. Wataakhiru fil fitri, lakini pia kufanya haraka katika kuchinja, lakini kuchelewa kula katika ile idi ya kuchinja. Yani idi ya kuchinja kabla hujaenda, ukienda msikitini inasuniwa ukirudi ndio uingize kitu. Idul Fitri kabla hujaenda msikitini inasuniwa uanze kula, kwa sababu siku 30 kipande sio mchezo, au 29. Na ndio maana ibada ya sita inakuwa ibada ngumu sana, kwa sababu wewe siku 29, 30 umefunga, unafanya Idi siku moja, unaamka asubuhi unakuta miporo imekaakaa, mibiliani, minini, inataka ucha Mungu useme mimi leo nimefunga. Kwa watu wengi, nitafunga kesho. Mwingine ubudu Allah mastata'tum, shekhe, mche Mungu unavyoweza shekhe, kisa kuna kiporo kimebaki. Kwa ibada ngumu sana, lakini ina malipo makubwa sana. Wayukabbiru fi rak'ati al-ula qabla al-qira'ati 7 yaqinan, na atatoa takbira huyu anayesalisha katika raka ya kwanza imamu 7 kwa yaqini, sawa? Yaqina manake waziwazi, sisi wote tusikie, sio Allahu akbar. Sasa hiyo unajua wewe umepiga takbira, si unatia mashaka, sawa? Kwa yaqinan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 7 katika raka ya kwanza, lakini na 5 katika raka ya pili. Katika khutba ya kwanza 9, sawa? Khutba ya pili 7. Watu nakuwa inawachanganya, sawa? Kwenye swala 7 kwa 5, kwenye khutba 9 kwa 7. Wa qira'atu Qaf waqtaraba, yani sunna raka ya kwanza akasoma suratu Qaf, na raka ya pili akasema iqtarabati saa, sawa? Akasoma kama anahifadhi, kama hifadhi au al-a'la wal ghashiya. Raka ya kwanza atasoma sabbihisma rabbikal a'la, raka ya pili atasoma hal ataka hadithul ghashiya. Utaratibu wa kisheria unapata sunna ukifanya hivyo, So bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi. Alafu raka ya pili sabbih isma rabbikal a'la. Swala inaswihi, lakini unakosa ule utaratibu wa kisunna. Wayaqulu baina kulli takbirataini, na atasema kila baada ya takbira mbili, sawa? Atasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wala ilaha illa Allah wallahu akbar sirran wadi'an yumnahu ala yusrahu bainahuma. Atasema hivyo aliyakuwa anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Maana nyingine atafanya hivyo aliyakuwa anafunga swala.
Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, sirran, sawa eh? Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma yakhutubu khutbataini, kisha atatoa khutba mbili imamu. Yajlisu qablahuma jalsatan khafifa, atakaa kikazi kifupi kabla ya kutoa hizo khutba mbili. Wayadhkuru fihima ma yaliqu, na atataja katika hizo khutba yale yanayoendana, sawa eh? Katika wakati huo au katika swala hiyo au katika, na ndio maana kama swala ya Eidul Fitri tutazungumza, utaona khutba zinazungumza sitatu Shawwali, inazungumza man asa Allah yawm al-Eid kama yasi Allah yawm al-wa'id, sawa eh? Inazungumza hivyo. Kama siku itakuwa ni sikukuu ya kuchinja, utakuta anazungumza kisa cha Saidina Ibrahimu Khalilullah. Hayo ndio yanatakiwa mambo yanaenda kitaaluma, sawa, yanaenda hivyo. Sio upo katika swala ya Eid unazungumza kitu ambacho hakiendani kabisa na mpango wa Eid, unavunja kanuni. Wajaala balaghata alkalami tibaqahu limuqtada almaqam. Anasema wayukabbiru fil ula tis'an wa fi thania sab'an wilaan. Amesema, amemaliza hapa shekha kipengele hichi. Katika hizo hutuba, hutuba ya kwanza ataleta takbira 9 ambayo nishasema, na hutuba ya pili ataleta 7 wilaan. Wilaan maana yake katika muwalati, mfululizo, aseme Allahu akbar alafu akatulia, Allahu akbar, Allahu akbar. Inatakiwa ziwe Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa bahati nzuri mnakuta maimamu wanafanya hivyo, mimi naendeleza, tunakuonesha au maimamu wenu wametoa wapi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Maswali matatu, na leo tunafunga darsa kabisa na tutafanya dua ya pamoja. Mwenyezi Mungu atupe ilmu, aturuzuku inshallah, atupe maisha marefu, na ajalie idi yetu iende vizuri, ajalie saumu yetu itukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama peponi. Kabla ya dua, maswali matatu. Naam. Wa alaikum salaam.
Ilitokea siku ya Idi, asubuhi ya Idi. Sasa mvua ikanyesha kubwa, yaani mvua imenyesha, jua halionekani, mvua imepiga mpaka mchana.
Ndio. Ndio.
Swala haitoswaliwa siku hiyo, na ikawa siku ya kawaida tu. Hiyo swala kwanza, umenielewa? Yaani mvua imenyesha mfululizo mpaka saa 7, jua linaonekana.
Nimeelewa vizuri.
Swala la kwanza. Swala la pili, eh,
Ngoja nijibu hilo. Nijibu hilo kabla sijasahau. Maana unataka kusema kwamba unasaliji kama
sunna simesoma tuswali mvua
sasa kwanza ile kusalia majangwani ni sunna cha kwanza, sawa eh? Haina maana ukisali msikitini au sehemu nyingine inakopo hiyo moja. Lakini ya pili ushapata udhuru, udhuru ambao hata swala za kawaida ikatokea mvua imenyesha kali, huwezi kwenda msikitini, unaruhusiwa mpaka kukusanya swala. Kama unaona mvua hii kali ujiwezi, unakusanya swala. Kwa hiyo mlango wa udhuru pia hata faradhi inakuwa inabebwa. Hilo limeisha. Utasali nyumbani wewe na mke wako, mtasali Eid. Naam. Utasoma wewe, wewe ndio imamu. Sasa unamuuliza nani? Wewe ukiwa kwako wewe ndio imamu.
au namsomea yeye hotuba.
Wewe unamsomea, unasoma hutuba wewe na mke wako na wanao ndio wanakusikiliza. Kama hujui basi swala Eid ishakupita, kwa sababu huwezi kusema eti uswali Eid tu afu usome hutuba.
Leo basi hakuna Idi. Itakuwa hakuna Idi tena sala hii.
Una Eid tena. Yaani usiposali Eid basi hauna.
Kwa hiyo maanake hiyo mvua kifupi imevunja sasa.
Imevunja.
Hayo swala kwanza.
Ila kwa kuwa Mungu atakulipa kutokana na nia yako. Ipo akiba thawabu tunapata kutokana na nia zetu. Lakini we una.
Swala pili, shehe umesema jua swala ya Idi inasaliwa tusubirie jua lianze kutokeza kidogo kabla halijapinduka, maanake adhuhuri.
Ndio.
Baina ya asubuhi pale mpaka adhuhuri.
Inaswaliwa Idi katikati.
Watu wakasema bwana, saa hizi saa 5:05 hebu tuswali mji ule, wakasema bwana, sisi tutakaa mpaka saa 5:05 asubuhi ile.
Mnaswali vizuri.
Kwa hiyo hicho kuswali saa 1:30 ni mazoea ama ni mashehe wamesema ama ni BAKWATA?
Na hilo kidogo, sawa eh? Mazoea, yani mashekhe wanajua kwa sababu kwa kawaida saa 1:30 ndio jua linaanza kutoka, ndio irtifau shamsi saa 1:30 kwa majira ambayo sisi tumekulia, sawa eh? Ndio maana mashekhe wakaeka hivyo, ni sunna baada al-irtifai. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, sisi swala zetu haziendani na saa ya mzungu. Kuna watu wanakariri kwamba saa 7 lazima adhuhuri. Mwingine anakuambia swala ya dhuhuri hajui, anajua swala saa 7. Ukienda sehemu zingine saa 7 adhuhuri watu washasali muda mrefu tu. Au ukienda sehemu nyingine hiyo saa 7 adhuhuri watu bado wanasubiria. Ukibahatika kusafiri ukienda Bukoba, ukienda maeneo ya Kigoma, utakuta swala zao, utakuta sisi huko magharibi muda mwisho tushakula, wao ndio kwanza jua halijazama. Ukienda Tarime. Kwa hiyo tutasoma babu mawakiti sala, mlango wa muda wa swala. Na ndo Allah aliposema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah ana maana kwamba saa 10 ushasali la asiri, wala saa 7 ya asiri ishasaliwa, wala saa 12:30 la asiri magharibi ishasaliwa. Ana maana minaddukhuli ila alkhuruji. Kwa lazima ujue kwa sehemu nilipo adhuhuri inaingia saa ngapi, adhuhuri inatoka saa ngapi, na nini dalili ya kuingia adhuhuri na nini dalili ya kuisha adhuhuri. Hiyo ni darasa tutasoma katika darasa ya baada ya Ramadhani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile saa 1:30 ni ada, yani ni kawaida wameweka wazee kwa kujua irtifau shamsi kwetu sisi inakuwa ni saa 1:30. Hata kama majira siku hizi yamechange change kidogo, lakini tupo humo humo saa 1, saa 1:30. Mimi huwa na baadhi ya Idi wanasali Makongo juu kule mpaka saa 3. Ila kule saa 3 kwa sababu kule kuna matajiri wengi sana. Hata matajiri nao wakiwa na hela wanatuwekea sheria zao, na sisi tunakubali kwa sababu mashehe tuna njaa. Lakini hiyo saa 3 utakuta jua linawaunguza, mnasali hapa mtu. Lakini swala inaswihi kwa sababu si mpaka zawali. Sawa eh? Kwa wale kwa sababu matajiri wameweka saa 3 inakuwa inajuzu, hakuna shida. Ila kwa walimaua huku kuna waganga wa kienyeji wengi, hakuna tajiri. Saa 1:30 tushamaliza Idi kale. Sawa eh? Hiyo natania, useme da sheka tuta sisi wote waganga, najua mna kazi zenu hivi na hivi, kwa natania tu kidogo. Swali la mwisho. Naam.
Sasa zungumza kwamba swala ya Idi ni swala ya sunna. Sasa kwa huyu mwenye kuswali swala ya Idi, mwingine kaswali hutuba hajasubiri kaondoka, je, inakuwa imetimia hii swala ya sunna ya Idi ama ijatimia? Ni kipi kinachofanya utimilifu wa hii swala kwamba imetimia? Afanye majambo gani kwamba isabike hii swala ya Idi ya sunna iko kamilifu, asiache dhuluma gani au asiache ibada ipi?
Ili Idi yako ikamilike, baada ya swala lazima usikize hutuba mbili, kwa sababu hutuba mbili ndio zinakamilisha ibada ya Eid, ambao watu wengi wanajua kama sasa leo ukishasikia asalamu alaykum wa rahmatullah mbio, lazima usikilize hutuba, imamu anasemaje. Kama vile kwenye Ijumaa, baada ya hutuba wewe ukasema nishamaliza alhamdulillah, ukaondoka ukaacha swala, wewe una chako, subiri pasaliwe, unakuwa ibada yako umeimaliza. Na kwa nini ukimbie? Wewe una mwaka mzima hujaenda msikitini, sasa kwenye Idi unakimbia. Sawa eh? Maswali yameisha.
Kama swali la nyongeza.
Naam, Imam, swali la nyongeza.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa
Swali la kwanza, ndugu wa baba mmoja mama mmoja, unaweza kumpa zakatul fitr?
Sawa. Sheikh anasema alhamdulillah, ndugu yako baba mmoja mama mmoja unaweza kumpa zakatul fitri? Jibu ni kwamba unampa bila shaka. Sawa eh? Unampa kama hajiwezi na sadaka lazima iende nyumbani, basi unampa bila shaka. Hilo moja. Lakini la pili, unaweza pia ukamjalia wewe yule ndugu yako Ni katika watu ambao wanatolewa zakatul fitri. Ukishaibiwa msikitini naye atagawiwa automatically na wale wanaohitaji zakatul fitri. Hizo njia mbili. Sawa eh? Ilitokea sahaba mmoja alifanya kosa ambayo ilihitajika atoe kafara. Atoe kafara, yule sahaba alishe maskini 60. Uwezo akawana. Baada ya kuwa uwezo ana, akatokea mfadhili akasema mimi nitamtolea, akampa vile vitu vya kumsababisha akatoa ile kafara kwa maskini 60. Ule bwana kwa kuwa ana njaa akaenda kwa Mtume, Mtume, ikiwa mimi mwenyewe pia muhitaji nafanyaje, naweza nikala? Mtume akamwambia kula. Kwa yule bwana akala, watu wakacheka sana. Yaani kosa akafanya yeye, lakini sadaka bado imerudi kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo nimeongezea tu huku, lakini hilo halina shaka yoyote. Ndio swali la tano hilo.
Tunapokusanya zakatul fitri msikitini, nimesema baada ya hapo kuchelewesha kusali kwa ajili ya au watu kuhamasisha watu kutoa ile zakatul fitri, lakini ile zakatul fitri inatakiwa kutoa walengwa, na inapopokewa msikitini inapokewa na wahudumu wa msikiti, kwa kuwa bado hawajafikisha walengwa, pengine wako majumbani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa je, ikasizwa wakati baada ya kushamaliza kusali ndio wakapelekea ile zakatul fitri?
Sawa. Tumeelewa swali lake kwamba wakati sisi tunasali huku inakuja zakatul fitri msikitini, walengwa wengine wako nyumbani, huenda wengine wapo hapa msikitini. Sasa anauliza baada ya swala inawezekana tukawapelekea walengwa msikitini? Ndio hivyo eh? Hilo inawezekana bila shaka. Wajibu wa kutoa zakatul fitri ni kabla ya swala ya Idi wa kutoa, sawa eh? Lakini wajibu wa kupokea hakuna kwamba lazima iwe. Kwa hiyo baada ya swala, na ndio inakuwa zimekusanywa nyingi baada ya swala, najua kabisa pale kwa Sheikh Mawazo pale ruda alai unampa, angalia pale kwa saa Lugano pale hamna kitu tena tupeleke pale. Baada ya swala inakuwa zoezi jepesi. Swala la sita,
Hapa katika upande wa kuhusiana na kufunga Ramadhani, hadithi iliposema kwamba mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha siku sita, malipo yake Mungu anasema atakuwa mtu ambaye amefunga mwaka mzima. Sasa katika hizi siku sita kufuatisha, baada ya kumaliza ile siku kulaidi akafuatisha mfululizo zile siku sita, au anaweza akawa amefunga leo, kesho amekula Shawwali nzima ile, ili mradi zitimie siku sita.
hadithi imesema man sama Ramadhana thumma atahu sita min Shawwali, mtu ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafatiliza na siku sita min imin inaitwa min tabiidhi, sawa eh? Na siku sita katika baadhi ya masiku ya Shawwali, sawa eh? Au inaweza ikawa min lilbayani, siku sita, siku sita hizo hizo ni za mwezi Shawwali. Kwa muda ni mwezi Shawwali utahesabu siku sita zako, ukifunga mfululizo, ukisema mimi nakula mpaka siku ya 11 ndio naendelea, ukisema mimi nakula mpaka siku ya 20 ndio naendelea, muda ni za Shawwali, min Shawwali, anakuwa mtu huyo sawa sawa amefunga mwaka mzima. Imeeleweka vizuri? Maswali yameisha.